Chungwa shilingi ngapi mwanangu?
Chungwa 300 moja.
300. Msimu unaisha sasa hivi.
Ya msimu unakwenda ukingoni.
Kadi msimu unavyozidi kuisha machungwa ndio yanazidi kupanda bei baba.
Kabisa bosi wangu.
Tumeanza na 100, 100 100 tushakula sana. Sasa hivi 300. Katie moja mwanangu. Katie moja. Ah, ndio shana katie. Wewe shabiki wa timu gani mwanangu? Wewe ni shabiki wa timu gani mkulungwa?
Mimi mshabiki wa timu ya Yanga da Afrika.
Yanga African, mabingwa hao wa kihistoria.
Mabingwa ya kihistoria Afrika Mashariki na Kati.
Misimu mingapi hiyo?
Mingi sana hata kusema naona aibu, maana wapinzani wangu wanaweza wakaniwekea chuki.
Mmepiga misimu mingapi bana? Misimu sinahesabika bana, mmeshinda misimu mingapi? Mmechukua kombe minne mfululizo.
Minne mfululizo. Yeah.
Ila sasa ndio mmewalipa watani wenu.
Sio kuwalipa tuna bado mpaka 2030 tunachukua ubingwa.
Ah, we baba muongo bana.
Uwekezaji ni kila kitu, uwekezaji. Sababu nakwambia na 30.
Misimu mpaka 2000 ndio mnapumzika.
Hapo tunamwachia kidogo mtani wetu naye apate faraja.
Jezi za mtani umeziona?
Na nimeziona.
Mwagika hapo mwanangu.
Hadi za mtani nimeziona, ila hazina ubora ule. Ila ni maneno yao yanasema na ubora. Ila kama mimi ile jezi ya mazoezi ndio iliendana na Simba.
Bana Ile ya mazoezi ndio ilikuwa kali.
Iliendana na Simba.
Hizi zingine
Hapana, hii ni ujanja ujanja wa mjini tu.
okay, kila mtu anasema jezi kali ile.
Ni maoni ya mtu.
Wewe maoni yako wewe mbaya.
Hiyo ni mbaya.
Zenu vipi zile?
Hivyo hivyo nusu kwa nusu. Niongee ukweli, nusu kwa nusu.
Kwa nini mashabiki wengi wa Yanga jezi za msimu huu unaona kama hazipi eko kihivyo?
Unajua siku zote kitu kizuri kinaonekana. Sio sababu ni mshabiki wa Yanga, hata kitu chochote kikitoka useme good. Unaweza kuonewa. Hata kama ni kiongozi wako akikosea, unabidi muelekeze ili abadilike. Sio hata kama mtu akikosea unamwambia yes.
Ah.
Kukosea ni sio kama mtu hawezi, hapana. Kukosea ni jambo la kujifunza. Toka hatua fulani kwenda hatua ya pili.
Kwa hiyo mwanangu, jezi za msimu huu za Simba zimetoka jana, si ndio?
Ya jana hiyo.
Wajitafute tena.
Wajitafute. Ila zile za mazoezi kwa maoni yangu mimi, zile ndio ziliendana na Simba. Hata ule weupe, wekundu. Hii ni kama damu ya mzee, kama t-shirt ya shule.
Tarehe 16 waje.
Kwa kikosi cha Simba. Mwaka jana walisema wanasajili vijana, wakasema vijana ndio vijana wa sasa. Na shangaa wameacha karibia wachezaji sijui 10 na ngapi. Mwaka huu je, wamesajili wachezaji gani? Mimi Simba nisumbui sasa hivi.
Waje.
Tena waje kabisa, tena natamani kishenzi.
Wamejipata.
Kama maneno tu mdomoni. Simba kwa mdomo wanao, ila sio vitendo.
Kwa hiyo tarehe 17 nije hapo, utakuwepo hapo?
Nitakuwepo hapa kwa Donald Trump rais.
Sio utahamisha kijiwe?
Aliende wapi? Nje ofisi yangu.
Ah, naweza kama
Tena na uwanjani naenda siku.
Naweza matokeo ndio papa hapa washangaa kijiwe upo ya Mbagala.
Hapana.
Aibu.
Mchezo ni burudani, mchezo ni starehe. Ila mimi najiamini Simba nampiga chuma 3 bila.
Chuma
3 bila. Ana beki, ana kiungo.
Tunaondoka na maneno ya mwanetu hapa.
Ya Donald Trump rais.
Donald Trump rais. Tarehe 17 nitakuja hapa. Chuma 3 bila.
Na nakuahidi napiga chuma 3 na nakula machungwa matatu ya ofa.
Machungwa matatu.
Huo ndio uwezo wangu. Sasa nikasema tano, machungwa matatu ndio uwezo wangu.
Na nina machungwa matatu ya ofa.
Kwa Donald Trump rais.
Ila Donald Trump inawezekana tarehe 17 mawili nimkute hapa au Donald Trump nimkute ashajiuzuru urais.
Yeah. Yeah. Utanikuta kwa furaha na faraja na upendo.
Nikimkuta nimewini machungwa matatu. Au sio bwana? Tarehe 16 mnyama anakula chuma tatu, mwendelezo ni ule ule.
Ule ule.
Maneno ya Donald Trump hapa. Sio maneno yangu.
Kabisa.
Jezi za Simba maoni yake mbaya. Hamna lingine, mimi nitasema nini sasa?
Kama Danuni wasemaga damu ya mzee matisheti ya shule. Haijaendana na rangi ya Simba. Ila ile za mazoezi iliendana na rangi ya Simba, nyekundu nyekundu, nyeupe nyeupe.
Oya mwanangu njoo. Mwanangu wa Singeli njoo. Oya mwanangu wa Singeli, wewe Yanga Simba mwanangu?
Yanga wewe.
Na wewe Yanga vipi?
Na Yanga wewe.
Jezi vipi za Simba mwanangu?
Jezi moja ndo nzuri tu.
Moja. Ipi hiyo?
Ya blue.
Ya blue. Ile kali ile.
Hiyo ndo kali.
Zilizobakia?
Ah. Hamna jezi mule bana.
Na tarehe 16?
Kipigo pale pale. Kipigo.
Afu nyote Yanga bwana mnang'ang'ania kipigo kipigo.
Kipigo yani mwendelezo uliopita na huu. Uliopita ataona afadhali kuliko huu.
Na wewe unaona matokeo yanatokaje yani tarehe 16?
Matokeo? Kama alivyosema Donald Trump hapo. Tatu zinarudi.
Tatu.
Tatu.
Hao ndio wananchi wangu wako jimboni kwangu hao.
Wote
hao ni wananchi wangu.
La rais akisemaga jambo, nilisemaga Simba atafika fainali ya klabu bingwa shirikisho, ila ubingwa hawezi kuchukua.
Imeisha hiyo. Ulisema hiyo.
Nilisema pale, nilisema Simba akichukua ubingwa wa shirikisho waje kunifunga kamba na wanyoshe maji ya chemba, niko lazi. Nilisema fainali atafika ila ubingwa wa shirikisho achukue.
Na Simba akikufunga tarehe 16
Nakupa machungwa matatu. Mimi napendaga kuahidi kitu nilichokuwa na uwezo nacho.
Akishinda unamesema unanipa matatu machungwa. Akikufunga
Akinifunga basi tabaki naumia tu sababu nimefungwa, ila nitakubali.
Atukunyeshe maji ya chemba bwana.
Ile ndio ilikuwa ile, unajua kila jambo huwezi kurudia.
Hii umestuka kidogo.
Hasa nimeshtuka, najiamini tu. Ila tu nimebadilika.
Hii unaweza ukanywa kweli ujoshe. Kama ukiahidi.
Hapana. Kuna nani pale, angalia beki ni nani? Beki Brazamena anajilachila mara tu.
Katoka nani? Mamelodi Sundowns ile hatari.
Rafiki, kule ni dunia. Hiyo ni tuseme ni kama Afrika, ndio makao makuu. Hawezi wakamwacha mchezaji, ile timu kubwa inawekeza. Mchezaji hata Al Ahly, mchezaji mzuri hawamwachi hata kama timu ikija. Kama alikuwa anamlipa milioni 40, wanakuambia sikiza, tunakuongeza 10, itakuwa milioni 50. Sisi tunataka malengo yetu ni haya.
Kama nyinyi mlivyomfitini Mzize.
Sio kumfitini.
Mtoto anataka kwenda kukipiga nchi za watu.
Tunahitaji na sisi malengo yetu tukue.
Naye ana malengo yake.
Sawa.
Kwa nini myavuruge?
Hatujavuruga, ni mipango.
Mipango gani?
Ya klabu.
Naye ana mipango yake, ndio hiyo mnavuruga.
Bila Yanga yeye asingeonekana. Sawa, yeye ni kijana mdogo.
Kwa nini Yanga mtaki
Tumemboreshea mkataba wake, kaboreshewa.
Hakutaka, alitaka kuvunja mkataba aende Tunisia.
Mameneja tu ujanja ujanja ili wamalize magorofa yao mjini.
Nyinyi hao watoto waache wafanikiwe na wenyewe, mbona mtaki?
Atafanikiwa dirisha dogo basi mwezi wa kwanza tutamwacha aende.
Au sio? Kwa maneno ya Donald Trump.
Donald Trump rais.
Rais au Kasuku.
Dirisha dogo Mzize vumilia. Rais ukaongea unaondoka.
Anaondoka mwanangu. Na yule bosi kijana mwenye historia mchezaji Tanzania nakwambia.
Yaani sasa unaondoka.
Dogo ana future. Kwanza ana uvumilivu afu ana busara. Katika mchezaji Tanzania hii atakayekuwa na mafanikio ni Mzize.
Mzize.
Kabisa. Ana uvumilivu.
Tumuombe heri. Tumuombe. Unajua Mzize takriban misimu miwili kama sio mitatu alitakiwa asiwepo Bongo hapa. Miwili tunafikiri.
Sawa, ila ni uvumilivu wake. Sasa hivi wapi? Swazidi kukua. Na Tanzania striker gani mzuri?
Striker mzuri?
Sawa.
Kwa sasa hivi. Mimi kwa kweli
Naongea kama mwandishi wa habari, hata kama ni ubaya ubwela. Najua nyinyi mnajifichaga mtu. Najua Tanzania ukionekana kwa upande fulani kuna baadhi ya watu wanakuchukia.
Mzawa sasa mimi ndio nakusikiliza wewe.
Mzawa kwa mzawa Fuadi ni nani?
Mimi nakusikiliza wewe sasa ndio tu. Wewe waambie wadau kwa kusikiliza.
Mzize ndio Mzize.
Mzize peke yake. Sasa wewe ndio umesema.
Hata kwenye chani wangapi wameitwa naye kafanya kaondoka na magoli mangapi? Hata robo sio katupeleka. Hata kama ile anasema ile nusu sijui kakosa kosa, ila yeye katupeleka robo.
Siongelee uko chani kwa sababu chani mlipangiwa na wabovu.
Basi tuko tukuache.
Tuachane napo.
Tuje huko.
Basi baridi bwana Donald Trump.
Basi nashukuru sana, karibu sana.
Mimi shukrani sana bwana, Mungu akubariki kwenye kazi yako. Bwana Donald Trump, huyu ndio rais wa machungwa.
Kabisa.
Yaani machungwa yanamjua zaidi ya wewe unavyomjua.
Kabisa.
Na machungwa ni hatari, machungwa asali, machungwa kinanda. Tupo Mwenge hapa, Mwenge sokoni, sio?
Karibu na Jamlex Hotel.
Tupo Mwenge hapa sokoni. Kama kawaida tunapiga story na wanetu, tunawasikiliza, tunasikia maoni yao mawili matatu na vitu vingine kama hivyo. Bwana, hii inaitwa Metro Media TZ.
Na kampuni kubwa itakuwa vizuri.
Inapatikana online. Ukienda YouTube pale ukisearch hilo jina unakutana
Tutasubscribe na tutazidi ku. Maana hapa rahisi kuanzia sasa. Hapa kote nitawashawishi. Maana mimi ni mdogo ila na upeo wa kumshawishi mtu na kanielewa.
Basi inshallah inshallah inshallah.
Karibu.
Kuna haya majiko jamani, ni mazuri sana. Yanatumia mafuta kama hivyo, unaweka kidogo tu, unapika chochote na unaweza ukapikia popote, kwa sababu hayatoi moshi wala hayaachi masizi kwenye sufuria. Sehemu yoyote unaweza ukaweka na ukapikia. Yako ya pleti mbili na pleti moja. Kama hivyo hapo unaona maji yameshachemka. Nilikuwa naonyesha tu kama mfano. Lakini chochote kinapikwa na kinaiva. Unafunga kama hivyo ndio unakuwa umezima jiko lako baada ya kumaliza kupika. Alafu sasa baada ya muda kidogo unalifungua ili kutoa nini ile joto joto pale. Alafu joto likishamalizika unaweka kifuniko chake hicho ili kuzuia mafuta yake yale kuenea. Baada hapo unafunga shughuli.